Yatupasa suala kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binaa utaipata kwa himma.
Tasim Mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Natlu alayka min nabai Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Naam, ndugu zangu, karibuni tena. Nikusalimieni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, ya kuwa amani yake Allah iwe kwenu nyote kabisa, wapenzi wangu wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyat. Kwa wewe mgeni, basi nikuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, kushare, kucomment, lakini na kulike pia. Kufanya hivyo basi ni jambo jema, na niweze kusema pia ni sadaka, na pia niseme kwamba fanya hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa namna moja au nyingine utakuwa umeiwezesha chaneli yetu hii adhim kwa yale maneno mazuri na masomo mazuri yanayotoka katika hii chaneli. Wallah, hakuna tunachotarajia isipokuwa ni malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunajilinda kwake Allah kulingana na adhabu zake Allah, kwani adhabu za Allah ni kali ndugu zangu, na adhabu zake Allah ni kubwa sana ndugu zangu. Tunamwomba Allah atuchunge katika kuiendea yale yote ambayo yenye kumpelekea yeye kukasirika, ikawa sababu ya sisi kwenda kutuingiza katika adhabu zake. Katika hilo tunasema Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa ma la na'lamu. Allahumma jannibna shaytan wa jannibna ila ma idha naf'aluhu yusilna ila adhabik. Allahumma inna nas'aluka aljanna, na'udhu bika wa nas'aluka ya Allah janna wa na'udhu bika minan nar. Amina ya rabbal alamin. Naam, bado tukiwa katika ulimwengu wa tiba, nimependelea kuzungumza kuhusiana na Qur'an. Kwa uwezo wake Allah tutaishi leo na mwendelezo wa sura miongoni mwa sura za Qur'an, maajabu yake. Bado nasema kwamba Qur'an ni utajiri. Ukihitaji furaha katika maisha yako ni Qur'an, ndugu yangu. Naam, insha Allah leo tutaanza na surati Ankabut, maajabu yake. Na niseme kwamba Qur'ani mara nyingi utakuwa ujiongeze. Na kusudia kujiongeza kivipi? Ukishapata maana ya sura kwamba sura hii ukiisoma basi kuna kitu fulani unakipata, basi tambua kwamba kuna vitu vingi sana vinaelezea au vinavyoendana kufanana na hiyo kitu moja. Kwa mfano, ukiambiwa sura hii inafuta riziki, basi tambua hiyo sura yani sio riziki tu, kila jambo ambalo unalohitaji basi sura inaleta. Kwa mfano, unahitaji labda upendwe na watu, hiyo sura pia inaleta. Ukitaka nuru, hiyo sura pia inaleta nuru. Yani angalia tu kile kichwa cha habari cha hiyo sura kinasemaje, afu ingiza sasa mambo mengi yanayoendana sawa na kile kichwa cha habari. Sasa sisi hapa tunaendelea, tunapambana na vichwa vya habari vya hizi suaru, alafu wewe sasa ndio utajiongeza katika kutafsiri na kuleta mengi juu ya lile ambalo ulilitilia nia kupitia hiyo sura. Naam, hapo mpaka hapo nahisi nitakuwa nimeeleweka kidogo insha Allah. Surati Ankabut ni sura ambayo ni sura yenye kuondoa uchomvu na kuleta furaha au kuleta furaha pamoja na nishati ya mwili. Surati Ankabut, yoyote yule mwenye kuiandika hii sura, imma kwenye chombo, sahani au kwenye karatasi, kisha ukaifuta na maji hii sura, yani ukaifuta yale maandishi ukayayusha na maji, kisha mnywaji akanywa, ukampa mtu akanywa, au ukanywa wewe mwenyewe kanywa ya maji, basi insha Allah utapata uchangamfu wa ajabu. Hii suratu Ankabut. Sasa vuta picha humu ndani, maana yake ukifanya katika mambo gani utaona mambo yanakuwa vizuri, yani wewe tu mwenyewe. Hicho kichwa cha habari kwamba hii sura inaondosha uchovu na inaleta nishati. Ni sura ambayo inaanza kwa kusema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allaha alladhina sadaqu wa laya'lamanna alkadhibin. Am hasiba alladhina ya'lamuna sayyi'ati an yasbiquna saa ma yahkumun. Hiyo surati Ankabut. Surati Qasas, faida zake. Surati Qasas hii ni sura ambayo ya kusalimika kutokana na vitu vibaya vyote, wanyama wakali, majambazi na kila kitu chochote kile chenye kudhuru. Basi surati Qasas ndio ambayo kinga ya mambo hayo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuchukua mti wa mwanzi, mti wa mwanzi, ukichukua mti wa mwanzi ukasoma aya hizi za surati Ikhlas, alafu ukasoma na sura hii surati Qasas, Allah atakuweka salama na kila jambazi na kila mnyama mwenye kudhuru. Allahu akbar. Hizi ni faida ya Qur'ani ndugu zangu. Surati Qasas inasema hivi: Tasin Mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min nabai Musa wa Fir'auna bilhaqqi liqaumin yu'minun. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin. Hiyo ni surati Qasas ndugu yangu. Allahu akbar. Nitaishia hapo inshallah. Usiache kusubscribe channel, kulike, kushare na kucomment. Namba yangu ya simu ni 0765323307. Jina langu Jureej Mo Ruhaniyat.